Shangilie Roho Mtakatifu. Tutakwenda kuomba ombi moja, tusema: Baba, katika jina la Yesu, yote ambayo umekusudia kunifundisha jioni ya leo, nafungua moyo wangu kuyapokea. Twende mbele za Bwana. Baba, tunakubariki. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya wasaa mwingine. Asante kwa ajili ya kila nafsi iliyoko mahali hapa. Tuko tayari kufundishwa, tuko tayari utuhamishe, tuko tayari kupokea mlipuko wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tunaweza kuketi. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali cha kusimama mbele yenu tena jioni ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wabeba maono Apostle Ndegi na Apostle Lilian. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Lakini namshukuru pia Mungu kwa ajili ya wanenaji wetu. Asante Pastor Mdeme na kwa pastors wote, Mungu awabariki. Jishangilie wewe mwenyewe kwa kuwepo. Okay, nina muda mchache hapa, lakini kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anakwenda kutusaidia kufahamu. Haleluya. Tunajifunza kuhusu mlipuko wa Roho Mtakatifu. Mlipuko wa Roho Mtakatifu. Na sisi ambao tumekulia Tanzania pengine hatujazoea kuona milipuko. Haleluya. Kama wenzetu ambao pengine kwao kumekuwa kuna vita. Lakini mlipuko wa Roho Mtakatifu ni mlipuko ambao unatokea moyoni mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ni mlipuko ambao unaanza moyoni mwako baada ya Roho Mtakatifu kugusa, na hilo ambukizo linasambaa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mlipuko unaanza lakini una tabia ya kusambaa. Kwa hiyo mlipuko wa kwanza wa Roho Mtakatifu ulitokea siku ya Pentekoste, ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia wanafunzi 120 waliokuwa kwenye chumba cha juu, na kanisa likazaliwa mahali hapo. Haleluya. Kutoka kwenye watu 120. Lakini kutoka kwenye hawa watu 120 ndio leo tunazungumzia Wakristo ambao pengine ni zaidi ya bilioni 2. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa idadi yetu hapa sisi tunaweza tukawa tuna mlipuko wa kuathiri hata taifa zima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye huu mlipuko wa Roho Mtakatifu, nikizungumzia kwenye hiyo hiyo siku ya Pentekoste, moja ya vitu ambavyo vilitokea ni kwamba mara baada ya wanafunzi na wote waliokuwa pamoja na wanafunzi kujazwa na Roho Mtakatifu, walianza kusema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu ambacho Mungu alikuwa amekisema kwamba kitakuja kitokee, na ni muujiza pekee ambao naweza nikasema haukuwepo kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza kwa ufupi sana kuhusu siri katika kunena kwa lugha. Siri katika kunena kwa lugha, ikiwa ni effect ambayo mlipuko wa Roho Mtakatifu unaleta. Kwa kama Roho Mtakatifu atalipuka ndani yetu, tufahamu pia matokeo ya hicho kitu.
Haleluya. Naomba tufungue Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako watu mahali pamoja. Wakajaa ghafla toka mbinguni, kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha moja, kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Haleluya. Mstari wa 4 unasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kusema. Naomba watoto turudie mstari wa 4. 1, 2, 3.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha moja kama Roho alivyowajalia kutamka.
Yes, kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo hii habari ya kunena kwa lugha kwa watu wengi imekuwa ni somo ambalo ni gumu, au pengine wengine wanaliconsider ni somo ambalo halieleweki vizuri. Haleluya. Na ni kitu ambacho sio tu kinawasumbua Wakristo wenyewe ambao ni waamini. Amini, sio tu kwamba kinawasumbua watu ambao hawaamini, ni kwamba hata kuna baadhi ya watu ambao ni waamini lakini kinawasumbua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana atatusaidia, tutapata ufahamu kuhusiana na kunena kwa lugha. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo Roho ndio alikuwa anawajalia kusema, lakini wao ndio walikuwa wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Na tukirudi kwenye Marko sura ya 16, Marko sura ya 16 mstari wa 17, unaweza kutusomea Marko 16 mstari wa 17.
Zitafuatana na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Huyo ni Yesu anazungumza kwamba ishara hizi zitafuatana na wao waaminio. Wangapi hapa ni waamini? Wengi tunamwamini Kristo. Haleluya. Hizi ndizo ishara ambazo Yesu anasema zinatakiwa ziambatane na wewe na mimi. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa hiyo kusema kwa lugha mpya au kunena kwa lugha ni ishara ya awali ambayo mtu anaipokea au mtu anaipata akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Ni ishara ya awali ambayo mtu anaipokea akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu au amebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia kwenye hii Matendo ya Mitume sura ya 2 na ukaendelea Matendo ya Mitume sura ya 8, kuna habari ya Petro na Yohana wanaenda Samaria. Baada ya wanafunzi wa Samaria kuwa wamempokea Kristo, wanawahubiria na wanawaombea wapokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na ukiendelea tena ukasoma Matendo ya Mitume sura ya 10, kuna habari ya Petro anahubiri kwenye nyumba ya Kornelio, na kipindi anahubiri Roho Mtakatifu akawashukia wote waliokuwa wanamsikiliza, wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha. Haleluya.
Lakini tena ukienda kwenye Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, kuna Mtume Paulo anaenda sehemu, anakutana na wanafunzi wa Efeso, anawauliza, mlikwisha kupokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wanamjibu, hapana, hata hatujawahi kusikia kuhusu kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na anawaambia, mlibatizwa kwa ubatizo gani sasa? Kwa sababu huu ndio ubatizo ambao unatakiwa mbatizwe. Wakasema sisi tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana ambao ulikuwa ni ubatizo wa maji. Na baada ya hapo akawawekea mikono, wakapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu na wakajazwa, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri kadri Roho alivyowawezesha. Kwa hiyo ni kitu gani ninasema kwa hiyo mistari yote? Ni kwamba pattern iliyokuwepo kwenye kanisa la mwanzo, haleluya, pattern iliyokuwepo kwenye kanisa la mwanzo ilikuwa ni watu waokoke, wamwamini Kristo, lakini baada ya kumwamini Kristo wajazwe na Roho Mtakatifu au wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na matokeo ambayo yanafuata baada ya mtu kubatizwa na Roho Mtakatifu ni huko kunena kwa lugha. Sema tu kumekuwa kuna mkanganyiko na pengine watu hawajaambiwa vizuri au kufundishwa vizuri kuhusu faida za kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kujifunza mambo haya ni lazima tufahamu kwamba Mungu hajazi kitabu chake kwa vitu ambavyo havina maana. Haleluya. Yes, yani Yesu alipokuwa anazungumza alikuwa hafanyi au hasemi statements ambazo ni unnecessary. Yani alikuwa azungumzi tu vitu ambavyo havina maana. Haleluya. Alikuwa anazungumza vitu ambavyo vinakufaa na vinanifaa. Wangapi wananifuata mpaka hapo? Yes. Kwa hiyo hataki tukose ufahamu pia kuhusu hili jambo. Kwa hiyo kuna aina tatu, nitasema tu kwa haraka haraka. Kuna aina tatu za kunena kwa lugha kabla sijaenda kwenye faida za kunena kwa lugha. Kuna aina tatu za kunena kwa lugha. Aina ya kwanza ni ndimi binafsi au lugha binafsi, the personal tongue. Huku kunena kwa lugha ambako nimesema ni ndimi binafsi au lugha binafsi ni kwa ajili ya kukujenga wewe mwenyewe. It is for personal edification, ni kujenga wewe mwenyewe. Na aina hii au namna hii ya kunena kwa lugha haihitaji tafsiri ili wewe unufaike nayo. Haihitaji yani upate tafsiri yake ili unufaike nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufungue kwenye Wakorintho wa kwanza 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 nitasoma. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Haleluya. Kwa hiyo mtu anaponena kwa lugha anajijenga nafsi yake mwenyewe. Nafsi yako inaimarika. Nafsi yako inaimarika. Na ni mazoezi ya kiroho, kama vile ambavyo mtu anaweza akawa anaenda kufanya mazoezi gym na anajenga mwili wake, ndivyo ambavyo roho yako inajengeka siku kwa siku unapokuwa unanena kwa lugha. Haleluya. Lakini namna nyingine au aina nyingine ya pili, ni kunena kwa lugha kwa ajili ya kuhutubu au kutoa unabii. Kwa mtu anaweza kanena kwa lugha kwa ajili ya kuhutubu au kutoa unabii.
The prophetic tongue. Ninamaanisha nini nikisema hivyo? Kwenye Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4 inasema, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Ahutubuye ndio huyo anayetoa unabii. Kuhutubu maana yake ni kutoa unabii. Haleluya. Kwa hiyo kunena kwa lugha kwa kuhutubu kunahitaji tafsiri. Ni karama ambayo inafanya kazi kwenye kanisa, lakini inatakiwa iwe na mtafsiri. Haleluya. Nifuate tu utanielewa vizuri. Ukiendelea kwenye Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 5 tena inasema, nami nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Haleluya. Kwa hiyo mtu akiwa na Roho Mtakatifu akiachilia karama hii na mtu akatoa unabii, mtu akahutubu, atamwezesha pia na mtu mwingine ainuke, atampa tafsiri ya kile kitu ambacho alikuwa anakisema. Haleluya. Lakini aina nyingine ya tatu na ya mwisho ni kunena kwa lugha kama ishara. Kunena kwa lugha kama ishara. Kunena kwa lugha kama ishara. Tufungue Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo 14. Twende mstari wa 22. Unaweza kutusomea.
Basi hizi ni lugha ni ishara, si kwa waaminio, bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio.
Haleluya. Kwa hiyo aina hii ya lugha nyingine, mstari wa 22 unasema, basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio. Kwa hiyo ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2, siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alipowashukia wanafunzi wake, alafu wakaanza kunena kwa lugha. Kuna watu wa mataifa ambao walikuwa pale, wakasikia watu wakisema kwa lugha zao, na walikuwa wanazielewa zile lugha. Haleluya. Yaani waliosikia watu wakisema kwa lugha zao na wakawa wanazielewa. Kwa hiyo swali la watu wengi, maybe umeshawahi kukutana nao, lakini mimi nimewahi kukutana na maswali ambayo watu wanauliza, mbona nyie kunena kwenu kwa lugha siku hizi hatuelewi? Lakini kwenye Biblia watu walizungumza na wakaeleweka. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa una ufahamu wa hizi namna tatu ambazo Roho Mtakatifu anaweza akajidhihirisha, uko kwenye nafasi nzuri ya kumuelewa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu pia kukusaidia kuelewesha wengine au kuwajenga wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kunena kwa lugha kama ishara kunatokea au ni karama ambayo Mungu anaweza akaachilia kwa mtu na akanena lugha kwa namna ambayo mtu mwingine anaelewa, yaani kwa lugha ya mtu anayemsikiliza ambaye sio mwamini, na ni kumsaidia au kufunua mambo yake, na kwa kufanya hivyo anaamini kwamba ni Mungu anazungumza na mimi. Haleluya. Tuendelee kusoma mstari wa 23. Mstari wa 23.
Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu,
Wakorintho wa kwanza 14:23.
Wakorintho wa kwanza 14:23.
Haya, ikawa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanena kwa lugha. Kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
Nenda na 24 mpaka 25.
Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka.
Haleluya. Yes, mstari wa 25 unasema siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo watamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kunena kwa lugha kama ishara ni karama ambayo Mungu anaweza yakayaachilia, na lengo linakuwa ni kumsaidia au kumfanya muamini ambaye yuko pale awe convicted, yani lile neno limchome, kwa sababu mambo yake atakuwa yamewekwa wazi, na ikishatokea hivyo atakuwa wazi kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini faida ya kunena kwa lugha? Ni nini faida za kunena kwa lugha? Twende kwenye Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo 14. Tusome mstari wa pili. Nitatengeneza kamsingi kidogo afu nianze kutaja hizo faida. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye. Hakuna asikiaye anamaanisha hakuna anayeelewa. Haleluya. Kwa sababu mtu akinena kwa lugha unamsikia, lakini hakuna anayeelewa. Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hiyo anaposema hakuna asikiaye au hakuna anayemuelewa, akili yako inabidi ifahamu sasa katika zile aina tatu ambazo nimesema, anazungumzia aina gani? Anazungumzia ile ndimi binafsi ambayo wewe unazungumza na Mungu. Haleluya. Hiyo ndio ambayo hakuna mtu mwingine anakuelewa. Kwa sababu kwenye Matendo ya Mitume siku ya Pentekoste watu walinena kwa lugha na watu waliwaelewa. Haleluya. Yes, anaposema bali husema na Mungu hakuna asikiaye, ufahamu anamaanisha ile aina ya kwanza, ile manifestation ya aina ya kwanza, ndimi binafsi au the personal tongue. Kwa hiyo hii hakuna mtu anaielewa, lakini ni wewe mwenyewe unasema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 14. Hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza 14. Mstari wa 14.
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Haleluya. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Anamaanisha nikinena kwa lugha au nikiomba kwa lugha, akili yangu haifahamu ninachokisema. Kwenye hizi aina zote, mtu akinena kwa lugha hafahamu anachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni roho yake ndio inaomba, akili zake hazina matunda, akili yake haifahamu anachokisema, lakini roho yake ndio inayoomba. Kwa hiyo ninapozungumza vitu ambavyo sivifahamu, nini faida yake na kuna umuhimu gani wa kufanya hivyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kuwa sifahamu ambacho nakizungumza, neno la Mungu linaniambia ninachokizungumza Ni siri za mbingu, lakini ni siri nzuri na ni hekima ya Mungu. Haleluya. Naomba tufungue Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo sura ya pili. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 na wa 7.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Mstari wa 7, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Haleluya. Asante sana. Mstari wa 7 unasema, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wake. Kwa hiyo faida ya kwanza kunena kwa lugha ni kwa ajili ya kujijenga wewe mwenyewe, kujenga nafsi yako. Faida ya kwanza, actually faida kuu ni wewe kujijenga nafsi yako, spiritual edification. Tukirudi kwenye Wakorintho wa kwanza mstari wa 14 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza mstari wa 14 sura ya 14 mstari wa 4 inasema, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kwamba mtu anaponena kwa lugha anaifanyisha mazoezi roho yake. Roho yake inakuwa, roho yake ina activate nguvu ambayo iko ndani. Haleluya. Roho zetu madam zimeokoka ziko perfect. Yaani kila mmoja wetu katika roho yetu amekamilika. Kwa sababu Roho Mtakatifu amekuwa mmoja pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu na roho zetu ni wamoja. Mtu yote ambaye ameungana na Bwana roho yake ni moja na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaponena kwa lugha anachukua mambo ambayo yapo kwenye roho yake, na roho yake ni roho ambayo kwa sababu imeungana na Roho Mtakatifu ni roho ambayo inajua kila kitu. Yaani katika roho yako unajua kila kitu. Haleluya. Katika roho yako, madam ni roho ambayo imeokoka, unajua kila kitu. Na vitu vyote vimejificha huko. Kwa hiyo mtu anaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anasaidia kutoa vitu ambavyo viko huko ndani na vinakuja nje. Haleluya. Kwa hiyo ni uwanja wa mtu kujijenga nafsi yake na ushirika wake na Mungu, ushirika wake na Roho Mtakatifu. Mtu anaimarika. Haleluya. Nakumbuka unapokuwa umejengwa, ndio upo kwenye nafasi nzuri ya kujenga wengine pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hiyo ni mazoezi ya kiroho ambayo Mungu amekusudia yatujenge. Mungu amekusudia kutengeneza ushirika na yeye kupitia hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maombi yana kazi nyingi. Maombi yana kazi nyingi. Lakini maombi kwa watu wengi ni sehemu ambayo tunaenda kupata mahitaji yetu. Kitu ambacho sio kibaya. Mungu ametuambia tusijitumbue kwa neno lolote, lakini kwa kila neno kwa kuomba na haja zetu zijulikane kwake, si ndio? Yes, lakini purpose kubwa ya maombi kabla hata ya kupeleka haja zetu kwa Mungu ni ushirika wetu na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Mtu akinena kwa lugha na akiomba kwa lugha, ushirika wake na Mungu unaimarika zaidi. Ushirika wake na Mungu unaimarika zaidi. Faida ya pili, kunena kwa lugha kunatusaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kunena kwa lugha kunatusaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tufungue Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Tutasoma mpaka 28. No, 26 na 27 tu.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Swala 27. Na yeye alichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Haleluya. Inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Huyu mtu ambaye anasema hatujui kuomba jinsi tupasavyo ni mtu ambaye ameandika vitabu vya Biblia 13. Haleluya. Kama yupo kwenye nafasi ya kusema hatujui kuomba jinsi tupasavyo, sisi tupo kwenye nafasi gani ambao hatujaandika hata kitabu kimoja? Haleluya. Anamaanisha akili zetu hazifahamu kila kitu ambacho tunatakiwa tuombe. Akili yangu mimi na wewe haifahamu kila kitu ambacho unatakiwa kuomba kwa muda fulani. Lakini Roho Mtakatifu ambaye anajua kila kitu, anajua ambacho kipo kwenye moyo wa Mungu kwa wakati fulani. Kwa hiyo mtu anapomruhusu Roho Mtakatifu aombe kupitia yeye, mtu anapomruhusu Roho Mtakatifu aombe kupitia yeye, anaruhusu ambacho ni mapenzi ya Mungu kwa muda huo kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Udhaifu ambao uko hapa ni knowledge gap, yani ni udhaifu wa sisi kukosa ufahamu. Kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, okay, kutuombea kwa kuugua hicho ni kitu kingine, labda cha siku nyingine, lakini Roho Mtakatifu anapotuombea anatuombea kupitia sisi wenyewe au anatuombea kupitia watu. Yaani Roho Mtakatifu anaomba kupitia roho zetu. Haleluya. Roho Mtakatifu haombi in isolation. Yaani Roho Mtakatifu hayuko pembeni pale anaomba mwenyewe. Mfano ufike useme leo umefika nyumbani unasema leo nimechoka, Roho Mtakatifu naomba unisaidie tu kuomba, mimi nalala. Haleluya. It doesn't work that way. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kupitia roho zetu. Tukifungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza kule tulipokuwa sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 14. Unaweza ukatusomea?
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Haleluya, asante sana. Naomba nisome kwenye tafsiri ya Amplified, tafsiri. Tafsiri ya Amplified inasema hivi: For if I pray in a known tongue, my spirit by the Holy Spirit within me prays. Yaani mimi nikiomba kwa lugha, Roho Mtakatifu kwa, yani roho yangu kwa msaada wa Roho Mtakatifu anaomba. Haleluya. Kwa hiyo mimi nisipoomba au nisipomruhusu Roho Mtakatifu aombe kupitia mimi, Roho Mtakatifu hajaomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni ushirikiano wa mimi na Roho Mtakatifu ndio unaleta mimi kuombewa na Roho Mtakatifu, au Roho Mtakatifu kuomba mapenzi yake kupitia mimi. Haleluya. Kwa hiyo Kunena kwa lugha kunasaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kunatusaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna wakati mwingi ambapo hatujui cha kuombea. Yaani hujui kusema hii shida ambayo ninayo ni Mungu anitoe kwenye hii shida au hii shida itoke kwangu. Haleluya. Roho Mtakatifu yupo kutusaidia kufanya hiyo. Haleluya. Faida nyingine ya kunena kwa lugha ni kwamba tunaponena kwa lugha tunashukuru vyema. Tunaponena kwa lugha tunashukuru vyema. Tukiwa hapo hapo kwenye Wakorintho wa kwanza 14, naomba utusomee kuanzia mstari wa 16 mpaka 18.
Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje? Amina, baada ya kushukuru kwako, akiwa hayajui asemayo? Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
Haleluya. Mstari wa 16 unasema hivi: kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie mahali pa mjinga ataitikiaje amina? Kwa hiyo kumbe kuna shukurani kwa roho. Baada ya kushukuru kwako akiwa hajui yasemayo. Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Nini ambacho anatufundisha hapo? Ni kwamba mtu anaponena kwa lugha anamshukuru Mungu vyema zaidi ya ambavyo anaweza akamshukuru kwa lugha yake mwenyewe. Yaani kwa lugha zetu wenyewe hazitoshi kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo anatufanyia. Haleluya. Kama tu ambavyo unaweza ukanunuliwa kiatu na mtu na ukasema ninakosa maneno ya kushukuru. Mungu amefanya mengi kwako au anafanya mengi kwako zaidi ya pengine kununuliwa kitu au kupewa kitu. Haleluya. Kwa hiyo ni lugha ambayo Mungu ametupa pia kutusaidia kumshukuru, yaani kuexpress shukrani zetu kwa kiwango ambacho anakitaka. Haleluya. Yes, lugha zetu iwe ni Kiswahili au kilugha chochote kile hakitoshi kueleza sifa na shukrani ambazo Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini ambacho Mungu anatufundisha jioni ya leo ni kwamba mlipuko huu wa Roho Mtakatifu unapotokea, tuwe na ufahamu na karama ambazo Mungu ametupa. Haleluya. Tuwe na ufahamu na karama ambazo Mungu ametupa na tumpe nafasi ya kutenda kazi na kusema kupitia sisi. Haleluya. Naomba tusimame. Nataka tu tukaombe ombi moja, afu nitakuwa nimemaliza. Kwamba Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya karama ya kunena kwa lugha. Na najua wengine pengine wamejazwa na Roho Mtakatifu na huwa wananena, lakini pengine mtu mwingine hajawahi kunena. Haleluya. Kwa hiyo tumsihi Mungu kwamba katika kongamano hili, mimi ambaye ninanena kwa lugha, niruhusu nitoe muda mwingi kwa Roho Mtakatifu kufanya hivyo. Haleluya. Lakini kwa ambaye hajawahi kufanya hivyo, Roho Mtakatifu akakujaza kwenye kongamano hili. Haleluya. Twende mbele za Mungu tu kwa dakika moja au mbili tunamaliza. Holy Spirit, we thank you. Holy Spirit, we bless you. Thank you for your grace. Thank you for the gift of praying tongues.
Asante kwa ajili ya yeyote ambaye hajanena kwa lugha. Baba, weka kiu ndani yake. Weka kiu ndani yake kupitia kongamano hili. Roho Mtakatifu ukamguse. Roho Mtakatifu, umetaka tuwe na ufahamu kuhusu mambo ya rohoni, kuhusu karama zako. Tunakaribisha utendaji wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.